Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati ambapo tutaendelea na zoezi la 24 ambalo linahusisha maswali yafuatayo. Ninakuomba ufanye haya maswali, ukimaliza kuyafanya ninakuomba ufuatilie masahihisho yake ambayo yako huko mbele. Sasa tuangalie masahihisho yake. Tuanze na swali la kwanza ambalo nasema kwamba 2 na 4 ya 5 utoe 1 na 2 ya 3. Katika swali hili unafanya hivi. Kuna namna mbili ya kufanya. Namna ya kwanza ni kutumia ile njia ya kutoa vitu vizima peke yake na sehemu peke yake. Namna ya pili ni kubadilisha hii sehemu mchanganyiko kuwa sehemu ambayo sio mchanganyiko. Alafu baadaye ndo unatoa kawaida, unatoa sehemu. Kwa hiyo tuanze na tutumie ile njia ya kutoa vitu vizima kwanza. Ukitumia hiyo njia ya kutoa vitu vizima kwanza alafu na ukatoa pia sehemu peke yake, unafanya hivi. Utachukua mbili kwa hapa kuna vitu vizima hapa ni 2 na 1. Kwa hapa utachukua 2 utatoa 1. Ukichukua 2 ukatoa 1 unapata 1. Baadaye ndio unachukua unatoa sehemu, unachukua 4 ya 5 utoe 2 ya 3. Ukichukua 4 ya 5 ukatoa 2 ya 3, maana yake utapata hivi. Utatafuta KDS, utachukua 5, KDS ya 5 na 3 ni 15. Ukichukua 15 kugawanya kwa 5 ni mara 3. 3 mara 4 ni 12. Kutoa 15 kugawanya kwa 3 ni mara 5. 5 mara 2 ni 10. Kwa hiyo hapo ni 12 kutoa 10. Ukishafanya hivyo baadaye unatoa 12 kutoa 10 unabakiza ngapi? Unabakiza 2 juu ya 15. Kwa hiyo hapa kumbuka tulikuwa tuna kitu kizima kimoja ndio tulipata hapa. Kwa hiyo kitu kizima kimoja hiki unakiongezea na hii sehemu. Kitu kizima kimoja kujumlisha na hii 2 ya 15 unapata 1 na 2 ya 15. Kwa hiyo jawabu hapa ni 1 na 2 ya 15. Sasa twende swali la pili ambalo linasema kwamba asi 19 ujumlishe mabano 3 ujumlishe chanya 11. Itakuwa hivi. 3 unaanza na hapo, unaanza na zilizoko kwenye mabano, unazingatia ile kanuni ya magazi juto, yaani unaanza na mabano, gawanya, zidisha, juu, jumlisha, halafu toa. Kwa hiyo unaanza na za kwenye mabano, unafungua mabano kwanza. Hapa utachukua 3 ujumlishe 11, yani na chanya 3 ukijumlisha na chanya 11 unapata chanya 14. Hapa ni asi 19. Nina deni la shilingi 19 ambayo ni hasi, nikakutana na shilingi 14 njiani, maana yake nitalipapo hiyo shilingi 14 nitabakiza na deni la shilingi 5. Kwa hiyo ni hasi 5. Jawabu hapa ni hasi 5. Twende swali lingine, swali la tatu ambalo inasema kwamba hasi 13 utoe 7 kutoa 8. Hasi 13 utoe mabano 7 kutoa 8.
Ili ufanye swali hili unafanya hivi, unafungua mabano kwanza kama kawaida, manake hapa kuna 7 toa 8. Hapo unaweza ukabadilisha hii alama ya kutoa ikawa kujumlisha, alafu hapo ukabadilisha pakawa asi. Ndo kanuni kwamba kama kwenye kutoa asi na chanya, hii alama unaibadilisha. Hii kama ilikuwa ni kujumlisha, yani kama ilikuwa ni chanya inabadilika inakuwa asi, kama ilikuwa ni asi inakuwa chanya. Kwa kuwa hii ni chanya, ukishabadilisha hapa kwenye hasi pakawa kujumlisha, kwa kuwa hii ni chanya inabadilika inakuwa hasi. Kwa hiyo hapa inakuwa 7 chanya 7 kujumlisha hasi 8. Nina shilingi 7 mfukoni, nikakutana na deni la shilingi 8 ambayo ni hasi. Uchumi wangu utakuwaje? Maanake nitalipapo hiyo 7 nibakize na hasi 1. Kwa hiyo hapa jawabu ni hasi 1. Kwa nje huku kuna alama ya kutoa, alafu hapa kuna hasi 13. Kwa hiyo hapa pia ni kutoa hasi na chanya. Hii kwa hii alama ya kutoa inabadilika inakuwa kujumlisha, alafu hii kwa kuwa ni hasi inabadilika inakuwa chanya. Kwa hiyo hapa nina hasi 13 na chanya 1. Nina deni la shilingi 13 nikakutana na shilingi 1 njiani. Manake nitalipa hiyo chanya 1, nitabakiza na hasi 12. Kwa hiyo jawabu hapa ni hasi 12. Twende swali lingine. Swali la 4 ambalo nasema kwamba 1 na 3 ya 5 ugawanye kwa 1 na 1 ya 4. Ili ufanye swali la namna hii unalibadilisha, unabadilisha hizi sehemu mchanganyiko. Unachukua 5 mara 1 ni ngapi? Ni 5, ukijumlisha 3 ni 8. Maana ni 8 ya 5. Ugawanye kwa 4 mara 1 ni 4, ujumlishe 1 ni 5 ya 4. Hapa ni 8 ya 5. Hii alama ya kugawanya unaibadilisha inakuwa kuzidisha, alafu 4 inapanda juu, 5 inashuka chini. Kwa hiyo itakuwa hivi, itakuwa 8 mara 4 ni ngapi? 8 mara 4 ni 32. 5 mara 5 ni 20. Hapa baadaye ndo unakuja unagawanya, unachukua 32 juu ya 25. Hapa 32 gawanya kwa 25 ni mara moja. 1 mara 25 25. Ukichukua 12 ukatoa 5 unabakiza 7. Kwa hiyo jawabu hapa ni kitu kizima kimoja na 7 ya 25. Hilo ndo jibu. Ni kitu kizima kimoja na 7 ya 25. Sasa twende swali la 5 ambalo inasema kwamba 416 7416 ugawanye kwa 24. Ukigawanya hapo itakuwa hivi. Utaandika hiyo 7416 ugawanya kwa 24. 7 mara 7 ugawanye kwa 24 ni mara 0. Unakuja hapa 74 ugawanye kwa 24 ni mara ngapi? Ni mara 3 ambayo ni 20, ni 72. Ukitoa inabaki 2, unateremsha 1. 21 ugawanye kwa 24 ni mara 0. Ni namba ndogo kugawia 24, hatuteremshi kwa sababu tulimeshateremsha. Ingekuwa hatujateremsha tungeteremsha kwa sababu 21 ni ndogo kwa 24. Ila kwa kuwa tulikuwa tumeshateremsha tunaandika kwamba ni mara 0. Kwa hiyo ni mara 0 hapo.
Sifuri mara 24 ni sifuri. Ukitoa hapo inabakia 21. Hapa sasa ndo unateremsha sita. 216 ugawanye kwa 24 ni ngapi? 216 ugawanye kwa 24 ni mara 9. 9 mara 24 ni 216. Kwa hiyo jawabu hapa ni 309. Hili ndio jibu. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, katika video hii tutaishia hapa. Inakuomba ufanye zoezi lifuatalo. Ukimaliza kulifanya, inakuomba usahau subscribe kwenye chaneli yetu hii ya FRANCADEMY ili kusudi uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama.